Ni heshima na tunaona ni jinsi gani ambavyo serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kauli yake ambayo siku zote amekuwa akisimamia, ambaye anasema twende kwa haraka kwa maendeleo ya haraka zaidi, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kazi iendelee, na kweli tunaiona kazi inaendelea. Vitendea kazi hivi ambavyo leo tumeletewa pikipiki hizi, rai yangu kwenu ni kwamba zitumike kwa yale makusudio ambayo serikali imelenga. Isiwe tena chanzo cha kugeuza pikipiki za serikali kuwa sehemu ya kufanya bodaboda na kutafutia mambo yenu ambayo sio tija. Wananchi wengi hasa katika sekta ya mifugo wanahitaji ushauri, mifugo yao inahitaji kupata tiba, lakini wanahitaji kupata elimu namna gani ya ufugaji bora. Sasa pikipiki hizi zitumike kwa ajili ya kazi hiyo. Na kwa kata ambazo pikipiki hizi zinaenda, kata ya Mtipwili na kata ya Kingirikita, nendeni mkazifanyie kazi vizuri. Najua wewe kata yako ya Kingirikita ni kata ambayo ni kubwa na ina wafugaji. Pikipiki iende ikasaidie wafugaji, lakini sikunufaisha wewe binafsi. Kumbuka hiyo ni mali ya serikali. Imekuwepo tabia ya watumishi wengi wa serikali, mnapopewa vyombo kama hivi, kutumia vyombo hivi kuviazima kwa marafiki zenu au ndugu zenu. Matokeo yake vyombo hivi vinaharibika kwa haraka. Imani yangu kwenu ni kwamba mtazitumia pikipiki hizi kwa makusudio yale yaliyokusudiwa na si vinginevyo.